Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amesema msimamo wa kuungana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula hautaathiriwa na uchaguzi wowote. Akizungumza katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, Wamalwa amesema IEBC ikitangaza kiti cha eneo bunge hilo kwa wazi, kivumbi kitatifuliwa kati ya wafuasi wake na wale wa Wetangula, ila hilo halitawagawanya kwani ni demokrasia tu. Mahakama ya Rufaa ya Kisumu tarehe 26 mwezi Julai ilitupilia ubunge wa James Mukwe, mbunge wa Kabuchai, katika kesi iliyowasilishwa na Nabangi Tale.
Our handshake na Mheshimiwa Wetangula will not be affected by any by-election, whether it is in Kabuchai or anywhere else in the Republic of Kenya. Hiyo sisi tumeamua tutaenda mbele, sababu mimi am a Democrat na naamini pia Mheshimiwa Wetangula is a Democrat, and the essence of democracy is what Kenneth Matiba said, let the people decide. Na mimi naamini watu wa Kabuchai wakipewa nafasi kurudia ule uchaguzi, sisi twataka tuwape wale watu wa Kabuchai nafasi, and we let the people of Kabuchai do what? Decide. Sio eti mimi niende huko kama Wamalwa ama Wetangula aende huko tena tuanze kurushiana maneno, tuanze ugomvi. Hapana. Being Democrats, we should respect the democratic right of the people of Kabuchai to choose whoever they wish to be their representative in the Parliament of the Republic of Kenya. Because what we're looking at sio tu umoja wa watu wa kaunti hii ama watu wa magharibi mwa Kenya, tunapigania umoja wa kitaifa. Twataka umoja wa Wakenya wote. Going forward, we want a united country. We want a united country where every Kenyan feels part of the Kenyan family.
Na mtazamaji, washikadau wa sekta ya elimu katika kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na wazazi na walimu kutoka wadi ya Kishushe wamelalamikia hali ya miundombinu katika shule mbalimbali na kuathiri hali ya masomo. Shule hizo zinakosa vitabu, vyoo, maji na hata madarasa yapo katika hali mbaya. Wanateta Wizara ya Elimu imeipa elimu kisogo katika eneo hilo na kuitaka kusimama sasa kuwasaidia wanafunzi.
Asante. Eh? Asante. Eh? Asante.
Na iwe vizuri zaidi.
Watu watakuja hapa sasa. Ndio.
Mmoja naye anaamua tu na upishi. Kwanza kwa tununua hiyo ya 2020 zote.
Shindwa, don't these people, don't they have unity? Yani tu
Kama vile unavyojionea hapa, kuna wanafunzi ambao wamevaa sare zao za shule. Ni wanafunzi ambao tunawatakia heri, tunawatakia mema katika eneo hili ambalo limeathirika sana katika hali ya kimaendeleo. Na kwa maono ambayo niko nayo katika shule hii kama BOM chair, moyo wangu na tahadhima yangu ni kwamba huyu mwanafunzi aweze kufanya vizuri, kesho huyu mzazi apate kupumua. Lakini matatizo tulionayo si haba. Eneo hili ukiliona, Bwana Gavana, ni eneo limebaki kama limetengwa. Sehemu hii ya Daku kwa ujumla, Mwasinenyi, Daku na Magale, tumejaliwa kupata hiyo shule moja. Lakini la kushangaza, Bwana Gavana, tafadhali nakuomba unisikie, hatuna vitabu, textbooks are not there.
Tunaomba ya kwamba because we do not have the materials, mkitupea materials, we are going to begin our boarding by next term, and I promise you hakuna mtoto utapata amepata 100, because ni asubuhi wanakunywa chai, go to class. In the afternoon they take their lunch, they go to class. In the evening they take their lunch, na wanakuwa na preps mpaka saa 4.
Nitawaletea vitanda na magodoro ili watoto wetu ambao wako class 8 Tamui Chaga vizoe kulala school.
Na tayari nimepewa hesabu ya watoto wa class 8 ni watoto 36.
Na viongozi kutoka katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa mwenyekiti wa kampuni ya sukari ya Nzoia kuwafuta kazi maafisa ambao wamehusika katika kuporomoka kwa kiwanda hicho cha sukari. Wakizungumza mwishoni mwa juma, viongozi hao wakiwemo mbunge wa zamani wa Kanduyi Alfred Khang'ati wametilia shaka ni kwa nini mwenyekiti huyo amechukua muda mrefu kuwachukulia hatua wahusika ilhali kampuni hiyo sasa inakabiliwa na matatizo ya kifedha.
Tusisahau ya kwamba factory zetu za sukari hapa nchini Kenya sana sana pia zinauawa kwa sababu those sugar barons who are importing cheap sugar from outside to this country. We must say that. Ni lazima tuzungumzie hayo. Kuna wale mabenyenye wenye wako kule juu wamewacha go all the way to Brazil kuleta sukari ambayo ni ya bei rahisi. Sukari yetu ikitolewa haina mahali. We want and from within. Chair, please shike hii watu.
Kama wewe ni mfanyikazi wa Nzoia na unafanya hiyo ukora ya kunyang'anya mali ya wananchi ukiwa kwa factory hii, siku zako zimehesabiwa kutoka sasa. Mimi siwezi kuendelea kulaumiwa kama mwenyekiti wa Nzoia kana kwamba mimi ndiye nachukua hiyo vitu. Watu ambao wanafanya hiyo kazi ni wafanyakazi na wote wanajulikana. Usifikiri siwajui. Nimewaambia hapa kwa mkutano juzi, kama mkusikia, nataka nimwambie nyinyi. Mheshimiwa, I want to assure you that we are not going to compromise to leadership which is corrupt, just like the president has directed. Hakuna njia yoyote, hata akiwa mtoto yangu, hata akiwa ndugu yangu, lazima atawacha kiwanda ikue, yeye aende nyumbani, sisi tuendelee.
Hatutaendelea kama serikali kuleta pesa na hii pesa inaporo, kuleta pesa na bado wakulima hawalipi. So lazima kwanza tutibu ile ugonjwa iko, tuweke a proper legal and policy framework kwa hii sekta, ili tukileta pesa, hii pesa ifanye kazi, kuwe na system sawa, pesa ifikie wakulima, wafanyikazi wa Nzoia walipwe pesa yao, wapewe haki yao. Ile corruption iko hii Nzoia, we must deal with it. This we will not compromise, Chairman. Vile Khang'ati amesema mambo ya ufisadi, kama umepewa majina, na mimi naomba Bwana Khang'ati na viongozi wote hapa, kama muna habari wale watu wanaopora pesa ya Nzoia na mnawajua, wengine wamesema ni managers, ati wengine wamejikatia sijui wapi, tupe hayo majina. Kwa Kenya hii sasa there is no room kwa wafisadi. We'll find them and we will deal with them.
Katika hatua zinazolenga kukabiliana na matatizo ya uzee, kundi moja la wakongwe na ajuza walio na umri kati ya miaka 70 na miaka 102 wameamua kuanzisha mpango wa mazoezi ya viungo ili kujiweka sawa katika maisha yao ya uzeeni. Mbali na mazoezi kadhalika, kundi hilo lenye wazee zaidi ya 600 hukutana kila siku mbili kwa wiki katika uwanja wa Umama mtaani Komarock na kuelimishwa kuhusu lishe bora. Shadrack Miti na taarifa hiyo zaidi.
Huyu ni Mama Jane Waigumo, ni ajuza aliye na umri wa miaka 72. Yeye ni mwalimu wa mazoezi ya viungo vya mwili kwa wazee walio na umri wa kati ya miaka 70 na 100. Kila Jumanne na Ijumaa kila wiki, yeye waongoza zaidi ya wakongwe 600 katika mazoezi aina mbalimbali kwa madhumuni ya kuimarisha afya na ubora wa miili yao. Wote hukusanyika katika uwanja wa Umama ulioko mtaani Komarock, eneo bunge la Embakasi ya Kati. Na kutokana na ufahamu walionao kuhusu umuhimu wa mazoezi ya viungo vya mwili, wao huyafuatilia maagizo na maelekezo kutoka kwa mkufunzi wao.
Ninaongoza na kucheza, tunafanya PE, tunacheza manyimbo ya zamani kama hata ile inachezwa na watoto wa shule. Tukirudi nyumbani, kama mtu ako na sukari, sukari inarudi chini, pesa inarudi chini.
Kwa nyimbo, densi na kuruka na michezo ya watoto, mazoezi yao yamepangwa kwa kuzingatia hali yao ya uzee. Na kutokana na umri mkubwa walionao, baadhi hujishikilia kwa mikongojo wanapoyafanya mazoezi.
Wale wako Maumivu sana, wanachezea kwa kiti, kama ni kupiga makofi hivi, kusimama na kukaa chini.
Kundi hili la wazee waliotelekezwa na jamaa zao hukutana chini ya mwavuli wa County Trackers.
Tangu tuanze hii mradi tunaona Mungu anatusaidia sana na tumeenda vizuri, na pia tunaweza omba serikali yetu ya Uhuru Kenyatta iendelee na kutusaidia na chakula pamoja na makao, kwa sababu wakongwe pamoja wazee na wamama hawana makao, wako na shida.
Tunataka mkuje hapa, tunataka miili yenu ifunguke. Saa zile mnakimbia, saa zile mnacheka, Mwenyezi Mungu naye akiwa huko juu anakuongeza mwaka ingine mmoja.
Mbali na kuwa na umri mkubwa, wengi wao huugua maradhi kama vile kisukari na saratani. Na kutokana na hali kwamba kila ukutanapo kwa mazoezi uwanjani umama ni lazima wale vizuri, chakula chao ni lazima kiandaliwe kwa viwango bora vya afya. Upweke na kutotunzwa vyema vimetajwa kuwa kubwa kwa afya binadamu hasa wakongwe. Lakini kutokana na hali kwamba ukutanapo mikutano yao haihusu tu mazoezi na mlo, wazee hawa pia hupata fursa ya kushirikiana na kujikumbusha mambo ikiwemo kutaniana. Shadrack Miti, KTN News.
Na sasa mtazamaji, na kuelekeza moja kwa moja hadi kaunti ya Kwale ambapo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji amezungumza awali na wakulima wa miwa katika kaunti hiyo na kumwelezea masaibu yanayopitia wakati wanatekeleza shughuli zao za ukulima wa miwa. Hebu tumsikize.
Kasimu Alfani, na mimi ni mkulima, nimelima miwa yangu na sasa nimesikia kampuni imefungwa. Je, miwa yangu mimi nitaipeleka wapi? Sina sehemu ya kuipeleka isipokuwa nilete. Kwa hiyo walofunga hiyo kampuni ni waifungue kampuni iendelee.
Miwa umepanda kwa kiasi gani
Kama eka 30 hivi miwa
na imemaliza muda gani?
tayari ni mikubwa, bado kukatwa tu kuletwa kampuni. Na nasikia kampuni imefungwa. Je, tutaipeleka wapi ile miwa?
Vile vile kaka, waitwa nani na wewe ni mfanyikazi ama ni mkulima?
Mimi naitwa Mohamed Mazito, mimi ni mkulima wa nje na nimelima shamba langu kama ekari 4 hivi, na mpaka sasa miwa imekomaa, lakini sijajua mahali kwa kupeleka. Sasa ningeomba kama inawezekana shirika hilo la KEBS la KRA walioleta shida zote watuachilie ili tujue wapi tutapeleka miwa yetu, kwa sababu mpaka sasa miwa inakomaa na inazidi kuharibika. Hivyo basi miwa italuzi mambo mengi mpaka ikija ikiwa tayari.
Naam. Hapa vile vile na mmoja wa wafanyikazi wa kiwanda hiki cha Kwale Sugar. Awali leo asubuhi kulikuwa na baadhi ya wafanyikazi ambao walikuwa kwenye mgomo wakionyesha wasiwasi yao ya kutopata mshahara. Labda kama wewe mfanyikazi wa kiwanda hiki, wasiwasi yako ni upi?
Wasiwasi wangu, naona mwisho tutakosa mshahara kwa sababu hakuna operation zote zinaendelea, kiwanda kimefungwa na ndio mahali tunategemea. Hatujui hata mshahara utapata namna gani. Kwa hivyo tunaomba wale wote tutamhusika kufunga kiwanda waje wafungue kiwanda ili tuweze kunufaisha katika maisha yetu.
Naam.
Asante.
Vile vile hapa kuna wafanyikazi ambao wanatumika labda kuwapikia chakula wafanyikazi wenye kiwanda hiki. Natumai wewe ni mmojawapo. Tuelezee majina yako na labda biashara yako itakuwaje?
Kwa jina ni Quinta Owino. Napika, lakini chakula unapika unalisha watu na hujui pesa utapata wapi. Kila siku wakula, kitabu imejaa madeni, hakuna pesa.
Lakini labda kwa siku ngapi ambapo unadaiwa?
Wanadai karibu wiki 5 hawajalipwa, na hiyo wiki 5 yote wamekula.
Na leo umekuja hapa kiwandani, labda umekuja kufanya nini?
Nimekuja kupika na nikifika napata watu waendi kazi, wamerudi nyumbani, chakula nishapika.
Nawe kaka, tuelezee majina yako na tuelezee wasiwasi wako.
Kwa majina yangu ni Nyavera ama Mwacho kwa majina mengine, na mimi ni bahati ya mfanyi biashara hapa Ramisi. Wasiwasi ambayo iko hapa Ramisi, kiwanda cha Ramisi Kisco Sugar Company ndio kiwanda peke yake ambao kinasaidia watu wa maeneo ya hapa Ramisi. Ajabu ni kwamba hii kiwanda tangu kianzishwa hakijawahi kusimama utaratibu, na ajabu ingine ni kwamba wafanyikazi ambao wanaajiriwa maeneo hapa sio wenyeji, ni kwa sababu wenyeji wamechoka na hii kampuni. Sasa kampuni inalazimika kuchukua wafanyikazi mbali nyumba za wenyewe ambao wanataka kukula na wanataka kufanya biashara. Sasa kila siku mfanyikazi anakuambia tukilipo pesa nitakupatia, nitafanya nini. Tumekuwa tukiendelea hivyo kwa mambo ya madeni mpaka karibu miezi 2-3, biashara ni kama inataka kusimama. Sasa tunashangaa Hii kiwanda kama iwezi endelea na hakuna kiwanda ingine karibu, wafanyikazi wa hapa watakaa vipi? Na wafanyikazi wanalalamika, wanataka kurudi manyumbani. Hata wengine wanataka kuomba fare aende nyumbani, anakuomba nisaidie fare niende nyumbani, kumbe ndio anaenda kabisa na hata rudi ni kwa sababu amechoka na maisha ya Ramisi. Sasa tunashangaa ya kwamba serikali kweli yetu ya Kenya inajua kuna wananchi wanateseka Ramisi, na kama kunayo walivunja barabara zote hapa, wafanyikazi tukasonga, na tunahitaji pesa ya kujenga upya ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Kiajabu ni kwamba hatujajenga, wafanyikazi hawalipwi, kiwanda imesimama na kazi haiendelei. Sasa tunashindwa ya kwamba ni vipi mwananchi wa Ramisi ataweza kujiumudu. Na zaidi ya hayo, nimeshukuru hata watangazaji kwa sababu ya kututembelea ili muweze kujua shida ziko hapa chini masinani. Watu wako na shida tu nyingi, hata misaada ikikuja itoshi, watu wanaweza kuwa wanapigania misaada. Kwa hivyo tunaomba muweze kutusaidia ili kiwanda hii iweze kufufuliwa na iweze kufanya huduma zake, na sisi wafanyabiashara tuweze kufanya kazi, kwa sababu kile naona kinaendelea sasa kutendeka, tutakuwa na majambazi wengi eneo letu. Kwa hivyo tutahitaji usalama pia kama wafanyabiashara.
Na mtazamaji, basi tumefikia tamati ya taarifa za mbiu ya KTN siku ya leo tarehe 6 mwezi wa